Mwanafahari, bado tungali tukikujuza alama ama nembo mashuhuri ndani ya mkoa wa Dodoma. Leo tunazungumzia zabibu, na tunapozungumzia zabibu ni zao linalostawi na kulimwa zaidi ndani ya mkoa wa Dodoma. Bila shaka tunapoizungumzia zabibu pia basi tunazungumzia Dodoma kwa kiasi kikubwa. Zao hili lina historia yake ndani ya mkoa wa Dodoma kama ilivyo historia ya mazao mengine. Kulingana na vyanzo mbalimbali vyabainisha kuwa kilimo cha zao la zabibu lina historia ndefu kabla ya uhuru wa Tanganyika mnamo mwaka 1950 na mwaka 1974 chini ya uzinduzi wa bwawa la Misheni. Serikali ya Tanzania wakati huo ikishirikiana na China ilianzisha kituo cha Bihawana Farmers Training Center kwa ajili ya kufundisha kulima juu ya kilimo cha zabibu pamoja na mazao mengine mengi mengi. Tukiendelea kuchimba kuhusiana na historia zao la zabibu, na hapa tunaelezewa namna ilivyofika zao hili ndani ya Tanzania.
Historia ya zabibu kuingia chini iliingia karne ya 16 na ililetwa na Wataliano, ndio walikuja nazo hizo zabibu, na waliweza kuangalia ni maeneo gani ambayo inaweza kustawi. Katika research zao wakaona kwamba mkoa wa Dodoma unafanya vizuri pamoja na viunga vyake. Vile vile sio kwamba tu labda kwa mkoa wa Dodoma labda peke yake inafanya vizuri, kuna mikoa mingine inafanya vizuri lakini sio vizuri sana kama Dodoma. Zabibu tu kwamba ni baadhi ya zile sehemu ambazo hazina maji ya kutosha. Hiyo Wataliano wenyewe walikuwa wanatumia mara nyingi, walikuwa wanatumia kutengeneza wine. Na unakuta kwamba hata ukija kuangalia sasa, hata wenyewe ndio waliwafundisha watu kipindi kile kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuotesha miche mpaka ikija kufika kwamba wanaanza kuvuna.
Mpaka kufikia sasa tuna aina nne za zabibu zinazozalishwa ndani ya mkoa wa Dodoma, na zabibu hizi hutofautiana kulingana na mahitaji na matumizi yake pia.
Zabibu kuna aina nne sasa hivi ambazo ni zile tebo, kwa sababu tebo kuna tebo nyeusi na tebo nyeupe. Zile mara nyingi ni kwa ajili ya kula, lakini kuna zile zingine ambazo ni zile nyeusi ni ndogo pamoja na nyekundu ndogo, zile mara nyingi sasa ni kwa ajili ya kutengenezea juice pamoja na wine.
Zabibu hutofautiana kulingana na maumbo, jinsi ambavyo yalivyo. Endapo utazingatia maumbo yake, basi utapata ladha halisi ya zabibu ambayo unahitaji.
Zile zinakuwa ziko tofauti kwamba zile zabibu za mezani na hizi ambazo za mvinyo pamoja na juice zinakuwa tofauti, kwamba zile za mezani zinakuwa zina matunda makubwa. Kwa mfano kama wale ambaye ni kama kidole gumba au unaweza kusema kama zambarau, kwa hiyo inakuwa ni tunda kubwa, tofauti na hizi zinginewe. Hizi za wine hizi ni ndogo ndogo kama gololi. Kwa hiyo ndio tofauti yake kwamba zile zinakuwa ni kubwa, hizi zinakuwa ni ndogo. Na vile vile zile kubwa ni kwa ajili sasa kwamba mara nyingi wanatumia kwa ajili tu ya kula. Ndio maana wanaziita za mezani, ni kwa ajili tu ya kula, na ni nzuri, ni nzuri sana. Hata hizi zingineo na hizi na hizi za wine na zenyewe ni nzuri. Sema tu kwamba kuna kipindi sasa zinafika kama kipindi hiki cha mwezi wa 12 mpaka Januari kama hivi, zabibu zilizovunwa hapa katikati sio tamu sana kama zile za mwezi wa 6 ambazo zinakuwa zinavunwa, kwa sababu kile kipindi kinakuwa kuna hali ya jua kali, kwa na zabibu na zenyewe ndizo zinapenda sana hivyo.
Licha ya zabibu kutofautiana maumbo, inaelezwa kuwa rangi yake pia husababisha mtu kupata ladha halisi ya zabibu ambayo huwa anaitafuta. Na endapo utazingatia rangi hiyo kulingana na aina tofauti za maumbo, basi itasaidia pia kwa kiasi kikubwa kupata mahitaji ya zabibu ambayo unahitaji. Kwa kiasi kikubwa zabibu imekuwa inazalishwa ndani ya mkoa wa Dodoma, na kesho usikose mwendelezo kufahamu namna rangi zilivyo katika kusaidia kupata ladha halisi ya zabibu unayohitaji.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.